Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa huyo, afisa mdhamini Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Pemba, Ali Suleimani Abedi, katika maadhimisho ya siku ya nyuki duniani yaliyofanyika huko Machomane, amesema hivi sasa asali imekuwa ni biashara adimu na kubwa duniani, hivyo endapo kutakosekana kwa uhifadhi mzuri wa misitu, nyuki wanaweza kutoweka.
Ni swala zima la uhifadhi wa mazingira, lakini pia uhifadhi wa hawa nyuki, kwa sababu nyuki kama kauli mbiu inavyosema ni uchumi, na kweli nyuki ni uchumi, kwa sababu lita moja ya asali haipungui kuanzia 15,000 na kuendelea mbele.
Naye mkuu wa idara ya misitu Pemba, Masudi Bakari Masudi, ameeleza mazao ya nyuki kwa sasa ni sehemu ambayo wafugaji na wafanyabiashara yanaweza kuwaingizia kipato kikubwa kitakachopelekea maendeleo kwa wananchi na taifa kwa ujumla.
Mazao ya nyuki ni biashara kwa sasa. Kwa mfano nta na asali. Sawa? Kwa hiyo yanaweza kusaidia katika kuongeza kipato cha mtu pamoja na kupata lishe kwa familia yake. Pia inahimiza katika suala zima la uhifadhi wa misitu, ambao tunajua sote kama misitu ndio makazi makubwa ya nyuki.
Awali akisoma risala ya wanajumuiya ya wafugaji wa nyuki Pemba, Andekalo Hamisi Juma amesema jumuiya hiyo inanunua asali kwa wafugaji ikiwa lengo ni kuondoshia ugumu wa soko la kuuzia asali wafugaji hao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya kuanzia sasa inanunua asali yote ya Pemba kwa wafugaji ili kuondosha ugumu wa soko la kuuzia asali hiyo.
Pamoja na maadhimisho hayo, afisa mdhamini huyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Mata Razakh Masudi, amezindua duka la kununua na kuuzia asali katika kituo chao kilichopo Machomane Chake Chake. Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Leila Tali.